Kutafuta haki na kusema wananchi wanafaa kusikizwa na viongozi. Tumeenda hivi kidogo kidogo kidogo, watu wameanza kupigwa risasi na kukuwa abducted, vijana wadogo. Wengine hapa, kijana mdogo anaitwa Billy Mwangi, babake yako hapa, hebu salimia wananchi hivi. Huyu ni baba ya Billy Mwangi, mpigieni makofi. Najua mliona huyu mzee akilia katika kotini, na hiyo wakati tumetiwa baridi, tukaambiwa kama wewe ni mtu ya serikali usitetee wananchi. Mimi naye kichwa ngumu kama mawe, mimi nikatokea street nikasema Billy Mwangi hapatikani. Jamaa amepotea for 14 days, lakini juu ya ile pressure tuliweka, Billy Mwangi akapatikana akiwa hai, na viongozi wakanyamaza kabisa, wakaasimu hata hakuna kitu inaendelea. Huyu mzee alikuwa mmoja wa wale walikuwa wanatafutia sisi kura wakati wa 2022. Tukaenda hivi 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 hivi, mimi nasikia sasa nimeitwa terrorist na nimekamatwa tu kama mchezo. Sijui ndio najua umekamatwa mara kadhaa lakini mimi walipata mbaya. Mimi nilikuwa nimetoka Embu nikaelekea naenda Nairobi kwa sababu ya bunge. Kufika mahali panaitwa Juja pale, napata maandamano ya Sabasaba imenoga kabisa. Sasa mimi niko hapa nitaweza kupita kweli? Lakini napiga simu naambiwa watu wanapita, wewe pita. Si mimi ndio mimi yuko street. Polisi karibu 40 wamekuja wakipiga risasi pa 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 pa. Kwa sababu kuna shida hii base. Kumbe wanatafuta Mukunji. Mimi ndio huyo pa nikaweka kwa gari. Ndio mimi huyo nikahangaishwa, nikachukuliwa masimu zangu. Wakanipeleka huko mahali sijui Gatundu huko kwa police station nyingine. Wakaniweka huko police station haina mtu. Mzee hapa niko naye niko kwa ngori hapa. Lakini naye Mungu ni nani? Wale polisi walinikamata ndio bado walipiga information, wakafikisha mpaka familia yangu ikajua nimeshikwa. Lakini strategy ilikuwa wanimalize, wanipee sijui explosive kwa gari, sijui watoe Mukunji kwa hesabu ya maendeleo ama mahesabu ya Kenya, ati kwa sababu mimi naongea ukweli sana. Lakini sasa after wamejua nimejulikana, ndio wakanichukua wakanipeleka Kahawa, wakanipea the terrorist, wakasema mimi ni financial terrorism. Lakini surely, yani mimi kweli naweza finance vitu kama hizo kweli? Na huko nikapata vijana wengi pia wamekamatwa in the same offense. Lakini nataka kuambia, nobody is smarter than all of us. You cannot be smarter than everybody. Leo hii koti ilienda pale ikasikiza, wakaanza kunidetain, ikasema Mukunji ana shida yoyote aachiliwe. He is free to go and do what he is supposed to do to his people. Normally bursary mimi nilikuwa nipeane last month, lakini juu ya hiyo sarakasi saa hii ndio nawaletea check, lakini better late than never. Si sawa sawa? Lakini mimi ni vizuri niwaulize, niendelee kutetea majenzi ama nikamatike? Wangapi wanasema niendelee na hiyo kazi? Mtasimama na mimi? Mtasimama kidete? Mtasimama kabisa? Na nataka kuwashukuru kwa sababu kama si ile response ilifanyika huko, vitu zingine zingefanyika zile hatujui. But Mungu ni mwema, tulisimama na tukaweza kukua, watu wamejua what has happened. I want to appreciate wale watu waliniombea, wale watu waliandika kwa mtandao wakasema release Mukunji. Nilikuwa naona TikTok ndio wakisema release Mukunji. Haki ya Mungu, Mungu awabariki bana. Mungu awasaidie. Na ndio maana mimi nitaendelea kushikana na nyinyi vizuri. Saa hii leo tumeanza process ya registration of voters. Wewe kama ni Gen Z, wewe kama you are a young person, kura yako ni silaha yako. Mimi nataka mjipange.
Na hapa nimekuwa nikiuliza IEBC waweke registration center hapa Jeremiah Nyaga. I know they are coming, watakuja kuwaregister hapa Jeremiah Nyaga. Ili vijana mmekuwa mkitokea kwa street, wengine wanapigwa baruti, wengine wanapata tear gas, wanapoteza macho, wengine wanaibiwa. The best revolution is on the ballot. Mimi nataka kuwasihi mjipange. Kura yako ni silaha yako, na mkishika kura, hii story ingine yote, kelele mingi, sijui nini, left right, sijui empowerment ama ni disempowerment, hiyo vitu yote itakuwa bure, kwa sababu wewe enda chukua ile kitu nakamata, ikifika mahali pale kwa kura, si wewe ndo bazuu, si wewe ndo unajua, si wewe unajua wale wamesimama na nyinyi, hao ndio watu wenye tutapigia kura. Na I want to say that kwa sababu najua kuna sarakasi mingi sana. Saa hii it's a shame, and I don't fear saying this, it's a big shame that with all this money that is flying around, bado comrades hawajapata help yao. It's a big shame. It's a big shame that tunasambaza pesa tukipea watu 10,000, 5,000, 3,000, wakati comrades wanalipishwa 35,000 Kenya shillings, na wakati ambapo hiyo 35,000 does not include hostel and does not include food. It is not acceptable. It is not acceptable, ladies and gentlemen. And I believe wakati kila kitu imefungiwa hivyo, including SHA ile inafaa kusaidia sisi katika ugonjwa, kila kitu haifanyi, lakini pesa is rotating around. Mimi mtanisikia bunge nikiuliza hiyo maneno ya HELB. Lazima niulize bunge, vijana watapata pesa lini? Kwa sababu afadhali tukose pesa ya kufanya kitu yote, lakini comrade apewe hiyo HELB. Ama ni aje? Tunataka HELB ama hatutaki? HELB itoke isitoke? Itoke isitoke? Even capitation in schools hakuna. Na huku kila mtu anatembea na pesa mingi akisema vile atanunua Wakenya. Mimi nasikia uchungu mwingi sana kwa sababu nilikuwa mmoja wa wale waliwekwa katika hiyo battalion ya viongozi. Lakini the day is coming, the hour is coming. Mjitayarishe na kura, kwa sababu hiyo ndio msema kweli. Si ni sawa sawa? Na mimi niliona jana, I read something very interesting. Jana vijana hawa watu wa TikTok hawa wamekusanyika wote ati Nyeri, Othaya kusalimia jamaa anaitwa Kaluma Boy, na hakuna mwanasiasa hata mmoja hapo alipewa amani except Mukunji, kwa sababu nilikuwa nachomoa kitu, mimi nilikuwa represented, si ndio? Lakini that tells you we are living in a different age where ukishika hii kakitu huwezi danganya wananchi. Maneno ya uongo imeenda kando, na nyinyi mchukue sheria, muhakikishe mumejipanga, because at the end of the day, and I want to say this without fear of contradiction, that 75% of the young people of this nation cannot be begging and kneeling down to only 25%. Kuna mtu anasema vijana wakuwe accommodated kwa serikali. Hapana, haifai kuwa hivyo. Vijana ndio wanafaa ku accommodate hao wengine kwa serikali, kwa sababu sisi ndio tuko na numbers. The vice versa must be the truth, that it is us to form government, then we donate a few positions to others, kwa sababu numbers ziko na sisi. Comrades power. Comrades power. Nikimaliza, ni vizuri pia niseme ya kwamba sisi kama watu wa kutoka hapa Embu, maneno huanza hapa nyumbani, si ni kweli?
Ukibadilisha Kenya, kama hujabadilisha nyumbani, wewe unajidanganya. Hii Kenya yetu tunaanza kujibadilishia wapi? Hapa. Nyinyi mjipange tuweze kubadilisha Embu yetu pia. And I want to appreciate in a special way Bwana Norman Nyaga, what your family has done for Embu. Mimi nataka kukushukuru on behalf of the people of Embu. We might not say thank you with our resources, but we will always pray for your family. Hii shamba yote ikiwa imepewa na imepeanwa na familia, tafadhali tupigie makofi familia ya Bwana Norman. Na pia nitakuomba Bwana Norman, kwa sababu umebarikiwa sana pale Rupingaze Manyatta, hapo pia niko na haja ya kujenga shule nyingine, na nimesikia iko mali yenu hapo. Anichezee kama yeye, anipee shamba nijenge shule. I have it. Amesema I have it. Nipigie makofi. Kwa sababu mimi naona to whom much is given, much is expected. Na mimi naona Norman except meno moja tu, hiyo kitu kingine yote umepewa. Sasa kwa sababu ya muda, niko na marafiki zangu wamekuja, ni vizuri niwatambue tu waseme neno moja. Kwanza kabisa niko na watu maaspirant wale wako hapa. Kwa sababu ya muda naona kumekuwa giza. Na hawa comrades sijui maneno ya transactions sijui tutaongeaje. Comrades transaction. Comrades transaction. Comrades transaction. Sasa kama wewe ni aspirant, tafadhali introduction kidogo bila kutupa muda, tafadhali kujeni hapa ndio muweze kusalimia hawa comrades. Very quickly and briefly. Wapigieni makofi wakiwasalimia. One second, please.
Haya, haya, haya. Comrades power. Comrades power. Comrades M-Pesa. Comrades M-Pesa. Muriega? Muregwa atia? Ate mulio? Mimi naitwa Kelvin Mugendi Kareko ama kijana MCA, and I am the incoming MCA Ruguru Ngandori Ward, Embu County, and the incoming Mheshimiwa Ayubu Gaka, Majority Leader of the Embu County Assembly. Inaweza iwezi? Inaweza iwezi? Na mimi nataka niwaambie mimi ni Gen Z. Mimi ni Gen Z kama nyinyi. Na Mzungu alisema, "Show me your friends and I tell you who you are." Sasa mkiona anatembea na Mukunji, si hiyo mambo iko sawa? Si yeye ni Gen Z? Sasa Gen Z na Gen Z kishikana zinakuwa Gen Z square. Itaweza iwezi? Thank you so much. Vile tumeambiwa kutoka leo. Please, our biggest weapon as young people ni voters card. Kana elewa?
Asante.
Kama tunataka help itokage mapema, we have to get the right people in our offices. Kweli ama uongo? Mukunji anaweza hawezi? Tumu upgrade. Kareko anaweza hawezi? Itawezekana. Thank you so much.
Asante. Pigeni makofi mzuri.
Our Excellency Tongo Mukunji, our NEC member Kanake and Simba, and all protocols observed. Good evening.
Good evening.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Comrades power. Comrades power. Ai, kwani uko na njaa? Sana. Mtashiba tu saa hii. Si kiongozi ako hapa. Comrades power. Umefurahia? Okay, mimi naitwa Nelvin. Ukipenda unaweza niita Facebook ama uniite Kemore Kiambeti. Mimi nimetoka hapa Mbeere South, kwa hiyo ward nimesimama inaitwa Mbeere South Ward. Niko hapa na kata C ya Mheshimiwa Mukunji, alikuwa amenialika ndio tukuje tuwapatie pesa ndio muweze kuendelea na masomo yenu.
Bila tatuishi, si ndio? Si umefurahia?
Asante.
Si umefurahia? Si maneno itakuwa sawa? Ai ndemoko ba rĩu tigai kũmbaika tiguai. Rĩu tũrauga fomu ni kujituma, tiguai. So tuko na Mukunji, tunamshikilia. Na pia mimi ningewaomba nikiwa nimesimama mara nimesimama, mimi nawaomba kiti ya MCA hapa Mbeere South Ward, na najua kila kitu itakuwa sawa na itakuwa nikiwatembelea mara kwa mara.
Very good.
Ama namna gani? Mtanishikilia kabisa kabisa.
Kabisa.
Okay, mimi kile tu ningewa encourage, ningewaambia kila mtu ashikilie course yenye ako nayo. Usihemu kitu kikubwa sana, anza pale chini, si ndio? Hata mimi nimeanzia wapi? Hapa chini, na najua Mungu atafanya nini, atafanya kitu, na Mungu siwabariki sana.
Makofi yake tafadhali.
Comrades power! Comrades power! Comrades Ria! Asante sana Mheshimiwa John Mukunji, Mheshimiwa Norman, viongozi wote ambao wako hapa na comrades, ninamokethia Muriega. Kwa majina naitwa John Arimi Thoithi. Mimi ni kiongozi, mimi ni mwanasiasa na mimi ni pilot. Nimefanya kazi na Kenya Airways. Siku ya leo nimekuja hapa kurudishia shukrani Mheshimiwa Mukunji kwa kazi nzuri ambayo anafanya kusaidia vijana hasa kwa mambo ya masomo. Na nataka kusema mwaka ya 2022 comrades, tulienda kwa uchaguzi, lakini wale viongozi ambao tulichagua baadaye ya kutuwakilisha wakaenda kutuaibisha kutoka viti za juu governor mpaka chini ya MCA. Tulifikiria tunachagua mama atujishughulikie, lakini akatutupa nje ya nyumba kama watoto, si ni kweli? Kaunti mzima tuko na wabunge nne, ni mmoja tu tunaona akifanya kazi, si ni kweli? Niĩ nĩrarũgama gĩtĩ kĩa Senator Embu County mwaka wa 2027, na naomba kama comrades, kama vijana wenzangu, mnishikilie kwa maombi, kwa sababu Kiembu tunasema mundu murathime ndangĩka atĩa, ndangĩrumĩka, si ni kweli? Kwa hivyo tukitoka hapa, mworwo mundu ni ũrĩkũ, mũkauga mundu ni Thoithi. Mworwo seneta ni ũrĩkũ, mũkauga seneta ni pilot. Mundu ni ũrĩkũ? Mundu ni Thoithi na seneta ni pilot. Asanteni sana, Mungu awabariki na nawapenda sana.
God is good all the time. I told you I am his father. I have two political sons. Huyo wa kwanza ni Billy Mwangi. Huyo alikuwa abducted na mnajua ni nani aliabduct yeye, si ndio? Si mnajua? Na mwenye kuabduct yeye ndiye alishika the other son, who is John Gitonga Mukunji. So I'm a great man. Msione hivi. Huyu Mheshimiwa Gitonga, Norman, he doesn't know, hawezi kumbuka. Nikiwa Gen Z tulikuwa namfanyia kampeni Kamukunji na alikuwa ananiita kabisa huyu. Hawezi kumbuka. Na hata akijua hivyo anaweza shtuka because I am still in that game. Nilifanyia mwanaume kampeni, sasa ndiye nani? Ndiye MP. Na mimi nilisikia umepaka yale mafuta ya ukweli sana. Na wachani na huyu kijana naitwa Siba. Mimi kile nilikuwa nataka useme ni sababu amefanya kazi nyingi because secondary school hakuna hata moja haina laboratory equipment. Mpigieni makofi. Basari ni yeye anaenda kupeleka yeye mwenyewe, sio kutuma mtu. Pigieni yeye makofi. Sasa na sijui kama Norman niliwacha kutoka nyuma, alikuwa anaongea matusi baya wakati huo, si sahi. He talks so authoritatively. Mimi nilikuwa nataka Norman aseme namna hii. In this city, And you have perfumed him the best. Why didn't you tell them that we want to upgrade him to which level? Hukuongea, ulinyamaza. Siwache niwaambie. Mnataka ku-upgrade yeye kwa level gani? Kwa level gani? Ate kwa level gani? Good. Number 2. Alisema we give him ile inaitwa applause. Hebu simameni nyote. Tafadhali. Mimi mzee wa zamani, simameni tu. Simama tu. Weka mikono mbele namna hii. Namna hii. Na ulete huku, huku mbele. Fanya hivi. Na usigonge huyu hapo mbele yako. Fanya hivi na nguvu. Sema Igwe. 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 Igwe.
Haya, makofi ya baba ya Billy Mwangi. Tuko na kijana pia hapa haraka haraka tafadhali, one second.
Thank you, thank you. Comrade Power. Comrade Power. So thanks so much. I will be very short and brief. Our Mheshimiwa Gitonga Mukunji, all other protocol observed. Kwa majina ni Kariuki Koroga, incoming MCA Mbeere North, si ndio? Mbeere North is just only the neighbor ya Mbeere South. So on my side, our Mheshimiwa is just to wish you all the best kwa ile kazi safi unafanya, si ndio? Si ni mchapakazi, si utamshikilia, si mmeona leo vyenye amefanya kutoka Nembure akaenda Runyenjes na sasa ako hapa, si ndio? So what we need is just to give our mheshimiwa the total support. Tutafanya hivyo. Hebu nioneni kwa ishara ya mkono. Gavana MP, Gavana MP, mara moja atapata, si ndio? Si hata wasema mbariki. Sawa, asanteni sana.
Haya, tuko na ehe.
Mheshimiwa, sorry kidogo.
Haya, very quickly, very quickly.
Huyu kijana anaitwa Billy Mwangi, aliniambia nimwambie anataka kusimama kiti ya seneta. Pigieni yeye makofi. Lakini atakuja kujisemea. Sawa sawa. Asante.
Atakuja transact, si ndio? Akuja transact. Tuko na Mheshimiwa Kanake ametoka huko Runyenjes na yeye ndiye chairman wa chama ya DCP. One second. Pigeni makofi akiwasalimia tafadhali.
Thank you, Mheshimiwa Mukunji, my senior, the Honorable Chief Whip, Emeritus, na kiongozi napenda sana Mheshimiwa Nyaga, the principal and the entire administration of this institution, wale viongozi tuko hapa. Comrades power. Unajua ni mimi ni baba yenu kama huyu mzee, lakini Mheshimiwa Nyaga have accompanied Mheshimiwa Mukunji throughout the day from Runyenjes, and I had said I will make sure that I will come here because I knew I was likely to meet you. I knew I was likely to meet you. When I look at you, Mheshimiwa Nyaga, it reminds me about a time when we had good leadership in this country and in this county, in Embu. And when I was a young man, in class 2, 3 there, your father helped my father and other old men back in Kieni, Runyenjes, to get a society. So I grew up hearing good things about the Honorable Nyaga, the minister. So whenever I see you, even when you have been very hostile in the politics, I have a lot of respect for you and your family. Now, the reason I accompany this gentleman, Mheshimiwa Mukunji, is because I want to see Embu going back to where we were when we had good leadership. And Mheshimiwa, what you are doing, I want to assure you, what you are doing and what I've witnessed today, from Manyatta to Runyenjes and now we are in Mbeere South, is the true, it's what we call the real empowerment. You are empowering these young men and women here to make sure that their future will be very bright. So.
May God bless you. And you young men, I'll just ask you to do one thing. Mimi mkiniona nikiwa hapa, mimi ni wa kusikiza ground. Na huyu ndiye Awagitungati 001 in Embu. Si mnajua namna hiyo? Na mimi mkiona nikifanya hivi, si mnaelewa vile nasema? Mimi ni mtu wa one term kwa wale watu ambao hawaongozi vizuri. So I accompany this gentleman because I believe in him. I never pretend, because I know if we are together in that journey to promote him so that we can bring good leadership or better leadership in Embu County and in this country, hapo tutakuwa pamoja. Hapa namna gani?
Kabisa.
So, Mheshimiwa Norman, because I don't want to say much, I'm an elder. I want to ask you to do one thing. Because you are one of the good leaders that we have had in this country and in this country, lazima ushike Mheshimiwa Mukunji mkono. Wewe huyu ushikilie mkono, na nataka siku moja umweke kwa ile Range Rover yako ama kwa yake, muende mpaka wa Munyoro, uende uketi chini na my boss, my party leader. I know you are there. When I was a young man in a meeting at Chuka, I was teaching somewhere at Mother House that time. You gave a very moving speech about the opposition unity. You were advising Mheshimiwa Kibaki, Ngilu, and Wamalwa that time. And I was very proud of you. You know, you couldn't recognize me because you were already a very big man. But you told them that they are to unite. Na akiuga makorwo macaria mundu umwe onake agekerera gĩtĩ kĩu nĩkwangĩka atĩ ũyũ. So I want you to go and pass that message to Honorable Rigathi Gachagua and the colleagues, because I know you are able and they will respect you and they will listen to you. Na hapo tutakuwa pamoja. Otherwise, I'm so happy. I wish you well. Mchukue kura, mchukue kura, tupeleke Kasongo nyumbani early in the morning. Ama namna gani? Na mjue in Nepal, it is a young man like you, young men and women, walifukuza hao watu wakawapeleka nyumbani. Ninyi mko na lot of potential. God bless you.
Haya, makofi yake tafadhali. Haya, last but not the least, tafadhali Mheshimiwa Simba, former Deputy Speaker, mpigieni makofi akiwasalimia. Simba anakuwaga ule mtu wa kunguruma.
Asante Mheshimiwa, I will be very brief in the interest of time.
Makofi.
Thank you, Chief Principal, for your patience and in giving us this opportunity to engage the students. We are very grateful and want to assure you we will not jeopardize your job. Mheshimiwa wetu na viongozi wote and all the staffs na comrades, hamjambo. Comrades power, comrades M-Pesa. So I will be very brief. I will be very brief. One, mimi I was a student leader in Moi University. Nilikuwa Assistant Secretary General kule Moi. And I always talk to young people to become leaders or even politicians. So I want to charge you, mahali umetoka, enda uitishe kiti hata kama ni MCA. Because the moment you fix leadership, you fix many problems. We say political power, it is power to influence resources. So if you want to influence resources, sometimes you get that power. So mkirudi pale, wacha mimi na Mheshimiwa Mukunji tuwe tunasema mtaajia nani, but there are so many agencies asking for these seats so that you can be able to redefine the destiny of this country. Nipigieni makofi. Mtafanya hivyo. Mimi wakati nilitoka university, I was a Gen Z, niliajiriwa, nilichaguliwa nikiwa na 24 years and 6 months. That was in 2013.
Na nilikuwa nimeemployiwa kama PA ama constituency manager na the current governor. I resigned. Nikasema, "Ai, si hata mimi nikuwe mheshimiwa, kwani lazima nikuwe PA?" I resigned na nikaitisha kiti nikiwa Gen Z na ngiri 15 peke yake na nikachaguliwa. I managed to convince the parent. Nyinyi shikaneni, convince this parent, wape hizi viti ili counties zetu zikuwe na Gen Z. Tuko pamoja. Secondly, hii shule, principal and Norman, Mheshimiwa Norman, you know you are our mentor. Tulikuwa tunakuona pale ukiwa hatari, tukiwa university, we came to your office, tukiwa university, watu vere ngiri bote twagaura na itia twikana. Twacoka ũgĩtwĩra ndwĩ na ciĩngĩ. So thank you very much. We used to come to your office, if you can remember us, although that time you were very small. This is a national, Mheshimiwa Kanaki, I want asikie, for the records. This is a national polytechnic. A national polytechnic must be given the status it deserves. And that is why, to me, the priorities of this government are upside down. We cannot have a single day that the government can manage to dish out 100 million when we have a national polytechnic na inakaa kama village. We cannot have a national, si ni kweli? Yes. Na yule anachukua achukue hii. We cannot have a national polytechnic with very old buses. No, we can't. We have a problem. Hawa hizo basi zao mzee wanafaa wapee the upcoming au waletewe basi mzuri mpya. Yeah. So that we attract more students. How do you attract more students wakati wanaenda na basi kila wakati ni kuingia na huko chini ati sijui nini imekataa? Tu mheshimiwa, ukirudi bunge uambie hivyo. Number two, these affordable houses wanajenga kila mahali. Let us first give student our hostels. Sasa unaenda huko kwa huko ati mnajenga alafu mnaanza kuuza. Instead hao vijana wanazunguka wanasumbuka huku na mahostels. We can have affordable house. We have enough land. Wakuje wapeleke ingine juu kabisa. Then we give this for free. And I'm telling you, everything will be very good. That is the only way we will be taking care of this student and we'll be talking of a national polytechnic. Nayo county government na mheshimiwa wakishindwa na iwe chukua kiti ya governor. Yaani mita 100 mita, mimi tukiwa na Wambora, I was the chairman budget. Wakati governor alikuja, many MCAs walikuwa wanapinga tuweke lami. They were saying, ni kura gani tunaangalia hapa? I said, Wambora, because of the chairman budget, I will approve, na mimi tulipitisha budget ya kuweka hii lami hapa. Jamani, hiyo kaunti mahali tumebaki 900 meters, hii kaunti haiwezi malizia lami mpaka hapa kwa town hivi tumalize hii maneno jamani. Hai, kukinyesha hapa inakaa vibaya sana. So chief principal, we are the people wenye tuliweka hapa kalami kadogo. Even the other country can do. Lakini wakishindwa mgonjwa utatuwekea hiyo mara moja. Finally, the face of a national polytechnic, na nyinyi mumetembea kutoka kule main road, huwezi kuja ukiwa unaogopa ogopa giza. Street light hapa. And it is doable. Tumetoka Karurumo. Karurumo njia ni vumbi na iko na street light. Yaani street light imewekwa kwa vumbi. Very funny. Sasa hawa wako na karami, sisi tuwekewe street light kutoka pale mpaka hapa kwa institution so that the place can be safe for students and especially our lady students. Ama namna gani? So let this institution be given the status it deserves, not just a title. Mheshimiwa, wakishindwa wewe chukua hiyo. 2.5 kilometers. Mimi my project wakati nilichaguliwa, my first project niliweka Runyenjes yote street lights. It was around 1.5 kilometers. I spent around 3.6 million. Surely kama we are spending 100 million kupea watu huku 3.6 million, actually you require around 5 million na kila mahali imepata street. So mimi nataka nifike hapo mheshimiwa, ukirudi bunge Walianza kupewa kitambo, wakati bei ya vitu ilikuwa rahisi. So you cannot compare that time and this time. And because the economy imekuwa juu, then it means even the help inafaa kuongezeka. Hai? Ama namna gani, comrades? Juu kila kitu imekuwa expensive. Ile mchele tulikuwa tunanunua 120 bishori per kilo, sasa ni 180. Umempea ile ile, atanunua na nini? So mheshimiwa, ndio unaona tunakasirika wakati mwingine tunasema one term, lakini leo sitasema one term. Hata kama mimi ni wa one term, wacha nisiseme one term. Ni one term. Uchukue kura ndio uchukue one term. Asanteni sana.
Haya, pigeni makofi. Mimi naona tusimamie hapo. Bwana Principal, I want to thank you. Na nikwambie hii shule nitakuwa natembea zaidi. Sawa sawa. Maneno ile mmenituma, kwa sababu nimetumwa maneno mingi. Hiyo maneno ya help, hiyo tutashughulika huko bunge. Hiyo maneno nimeambiwa na kijana James, I mean Alex. Alex ameniomba nisaidie student anaitwa Yvonne. Anaitwa Yvonne. Yvonne ametoka wapi? Ametoka Petty North. Kwangu nyumbani. Ala, ako wapi? Ako wapi? Amedraw. Bwana Principal, huyo mtoto kuanzia Monday arudi shule, mimi nita with immediate effect. Sawa sawa. Na we make sure watu yangu wa ofisi wamejua wazazi wake na waweze kujua vile watamsaidia. Lazima comrade wasome ama ni aje? Comrades ria. Comrades ra. Comrades kujituma. Haya, mimi nataka kusimamia hapo. Najua sasa I want to hand over to chairman atuambie vile tutafanya hii maneno ya check. Na for the record, mimi katika ile maneno ya kule Manyatta nimeweka pesa 1,685,000 ambayo napea hii shule courtesy ya nyinyi ambao Comrades pesa, comrades pesa, comrades kujituma.